Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Ni kwamba familia ya Diamond Platnumz, Tanasha pamoja na NJ, tunajuzwa kwamba wawili hawa NJ pamoja na mama yake ni kwamba wameelekea kule nchini UFARANSA, na tunaona yuko UFARANSA. Kwanza kuna mambo ambayo yamemfanya aende huko, na hasa ukizingatia kwamba ni mambo ya kimuziki ndiyo ambayo imeweza kumpeleka huko Tanasha huko UFARANSA kwa ajili ya kuweza kupata kolabo, lakini pia kufanya video katika sehemu tofauti tofauti. Lakini sasa tunamjuzwa kwamba Diamond Platnumz amefurahishwa na Tanasha, maendeleo yake yanayoendelea sasa hivi, tunaona anazidi kufanya vitu vikubwa, na tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona ameamua kuchagua ni jinsi gani ya kuweza kujibrandi, kuweza kutafuta sehemu tofauti tofauti, pengine anatafuta ule uhalisia ambao kuna namna moja ama nyingine alikuwa anatamani kuuona kwa kipindi kikubwa sana, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameamua kuelekea kule UFARANSA. Sasa wengine wanajiuliza kwa nini Tanasha ameamua kuchagua UFARANSA na kwa nini sio kwingine? Kwanza kabisa unataka kufahamu kabisa kwamba Tanasha anaongea lugha tofauti tofauti ikiwemo Kifaransa. Lakini pia tunaona ameenda kule kwa ajili ya kuweza kushuti video. Unajua wengi sana wamekuwa wakikimbilia sana kule South Africa, Afrika Kusini, kwenda kufanya video, lakini mwisho siku tunaona kabisa kwamba video zao au sio zimekuwa ziko zinafanana sana, ni maudhui yamekuwa ni yale yale. Lakini sasa tunajuzwa kwamba kwa namna moja ama nyingine inaashiria kabisa kwamba Tanasha ameamua sasa kwenda kwanza ku refresh mind. Unajua kukaa sehemu moja sometimes inaonekana kabisa kwamba haikufanyi uwe bora. Inabidi utoke uende sehemu nyingine ili watu wajue uko bora. Kwa mfano hata mchezaji inabidi kwa namna moja ama nyingine au sio atoke timu moja kwenda timu nyingine. Kwa hiyo tunaona kwanza bata la huko UFARANSA liko hivi. Tunaona mimi nime screenshot baadhi ya picha zikionyesha yeye mwenyewe Tanasha akiwa katika gari, lakini pia ameonyesha vyakula ambavyo amekutana navyo huko, lakini tunaona kwa namna moja ama nyingine NJ imemficha kwa pembeni. Hii inaweza kusema kwamba amefanya hivi tu kwa ajili ya kuweza kutoleta maneno mengi sana, kwa sababu hawezi kumwacha NJ na mtu yoyote pale 254, kwa sababu akimwacha pale maana yake ni kwamba kwa namna moja ama nyingine hii inaweza kuleta tatizo. Hasa Diamond anaweza kamaindi kwa nini amemwacha mtoto wake pale 254. Lakini kingine ni kwamba kokote anakoenda Tanasha Donna Oketch huwa anaambatana na mwanae, na huwa anaambatana naye kwa sababu hana mtu wa kumwachia, na kwa shughuli zake za kimuziki tumeona hata pale 254 sehemu tofauti tofauti amekuwa akiambatana na mtoto wake huyo kwa ajili ya kuweza kufanya vitu mbalimbali, kuweza kufanya kazi, kushuti video, kurecord. Amekuwa akiambatana naye studio, au sio? Kwa hiyo tunaona kuna timu yake ambayo pia imeambatana naye kuelekea kule UFARANSA kwa ajili ya kuweza kufanya kazi, na yeye ndoto yake kubwa ni kuwa msanii mkubwa kabisa, au sio? Sasa tunaona sasa hivi ametengeneza pesa nyingi sana. Ametengeneza pesa nyingi kutokea katika digital platform tofauti tofauti ambazo nyimbo zake zina roll huko. Lakini pia tunaona watu wanasubiria kwa hamu ngoma yake mpya itatoka lini. Sasa tunaona ili uweze kufanya vizuri inabidi utafute maeneo ambayo kuna namna moja ama nyingine hata huko Afrika hauwezi kuyapata, au sio? Lakini kingine ni kwamba kufanya kitu chenye ubora mkubwa sana. Kwa mfano Diamond ni msanii ambaye anathubutu mno, yani anathubutu sana, kufanya kazi sehemu tofauti tofauti duniani kwa ajili ya kuweza kuleta kitu tofauti ambacho hakijawahi kuonekana hapa Tanzania. Kwa hiyo maanake ni kwamba yeye kuelekea kule Ufaransa ni kujaribu kutafuta ladha tofauti, au sio, lakini pia hata muonekano tofauti. Katika suala la video kidogo Tanasha hayuko vizuri sana, lakini tunaona ameamua kuchagua Ufaransa kwa ajili ya kuweza kujiweka vizuri. Lakini pia ndoto yake kubwa ni kufika mbali. Mfano anaona Zuchu ameweka katika bango la Times Square pale nchini Marekani, katika bango hilo kupitia Spotify. Kwa hiyo tunaona kabisa katika mtandao wa Spotify wanapiga mkwanja mrefu sana. Yaani ukitazama hizo digital platform zinatengeneza mkwanja mrefu kinoma noma. Kwa hiyo tunaona ameamua kwenda kule na NJ, lakini pia kingine tunaambiwa kwamba katika moja ya video inasemekana kwamba pengine mwanaye anaweza akawepo. Anaweza akawepo akawa kama character. Kwa hiyo kama unakumbuka ile nyimbo ya Sawa ambayo tunaona kuna wakati alimweka NJ mule ndani, au sio? Kwa hiyo tunaona wameenda pia kikazi zaidi. Kwa hiyo haendi tu ili mradi, lakini anaenda tu kwa ajili ya sababu maalum. Lakini baada hajaweka wazi sababu ilimpeleka kule, lakini ukitizama vizuri unaona kabisa kwamba kuna jambo ambalo analipika liko jikoni, na kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba anataka kuja kuleta kitu ambacho kiko vizuri kabisa. Amepatana na mwanae NJ, lakini kuna sehemu pengine anaweza kaonekana. Anaweza kaonekana, na hii yote ni kumheshimisha tu NJ, lakini pia kuweka uhalisia katika kazi zake za sanaa, au sio? Kuweka uhalisia. Unajua kitu ambacho wanakosa wasanii wa kipindi hiki ni kukosa uhalisia wa lile jambo ambalo wanataka kulipeleka kwa mashabiki. Unajua kukosa uhalisia, kwa mfano mtu anataka kuzungumzia pengine elimu ya jamii, au pengine kupiga wanawake sio kitu kizuri, pengine kufanya kitu kama hicho, lakini unakuta uhalisia unakuwa haupo. Au pengine labda baba alimtelekeza mama pamoja na mtoto, manake ni kwamba unaweka uhalisia kwamba huyu ndo mtoto mwenyewe. Kwa hiyo yani ni kwamba anazungumza, yani anaimba lakini yupo pale pale NJ. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta uhalisia na kinaleta ubunifu ambao pengine wengine pia wanaweza wakaiga kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Na sasa hivi yuko France, anajiandaa kuja kutoa kibao. Watu wanamwambia bwana, toa ngoma, toa ngoma bwana, acha kuzingua, tunataka ngoma mpya. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha katika upande wa comment section. Unalizungumzaje bata la Tanasha pamoja na NJ kule Ufaransa, na unazungumzaje kuhusiana vipi na collab mpya ambayo inakuja kutokea sasa hivi kati ya Tanasha pamoja na Tanasha mwenyewe? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.